Kweli alichosema diwani Bwana Mgina wa kata ya Gangilonga ni sahihi. Mara nyingi sana tunakuwa tuna walimu au mtu mwingine anafanya kazi ya michezo asiyoipenda, lakini wengi wanafanya kwa ajili ya maslahi na kwao binafsi, hawafanyi kwa ajili ya maslahi ya taifa kwa ujumla. Na nini lengo la hicho kitu tunachokifanya? Kwa mfano kwenye michezo, unakuta asilimia kubwa ya watu wanaopenda michezo ni wale ambao darasani hawapo vizuri, lakini sisi tunalazimisha wasome physics, hesabu, kemia, wakati uwezo wake kabisa na talent yake haipo huko, kitu ambacho tunatakiwa tukigeuze kutoka kwenye kusoma somo ambalo mzazi analitaka, tupeleke kwenye kufanya kile kitu ambacho mtoto anakipenda, na hii itasaidia sana kupata timu nzuri na tutapata hata walimu wazuri wa michezo. Kwanza spidi ni malezi, ni malezi. Tangu mwanzo tunasema spidi inatokana na mtu kuwa sharp. Ukiwa sharp ni rahisi kuchukua na spidi, lakini spidi inatengenezwa tangu ukiwa bado mdogo. Spidi haitengenezwi ukiwa mtu mzima. Kwa hiyo ni kweli mpira wa Tanzania, mipira timu nyingi sana zinacheza mpira wa taratibu. Ukifanya taratibu, manake unafanya taratibu kwa kuhofia ukifanya haraka hautafanya usahihi wa matendo. Kwa hiyo unalazimika kufanya taratibu ili ufanye usahihi wa matendo. Lakini tukitaka kwenda mbali zaidi lazima tufanye kitu kwa haraka. Na ukifanya kwa haraka vile vile tufanye kwa usahihi kwa kile kitu. Hii itatusaidia sana. Ukiongeza spidi, ukiongeza spidi na usahihi wa matendo kwa kiwango kikubwa, lazima utapata kitu kilicho bora zaidi. Angalia timu za wenzetu, angalia hata Kongo wanavyocheza timu zao. Pasi mbili, pasi tatu zote za haraka na kwa usahihi wameshafika golini, tofauti na sisi. Uvivu unatukosa.
Afisa michezo wa Manispaa ya Iringa. Tupo kwenye mafunzo ya walimu wa michezo. Tumeaitisha mafunzo haya kwa walimu wa shule za msingi na sekondari ili kuwapa ujuzi na uelewa katika sheria na mbinu mbalimbali ili waweze kwenda kuwaandaa wanafunzi wetu kwa michezo inayokuja mbeleni ya UMITASHUMTA na UMISETA. Tumeliona hilo kwamba kufanya vibaya kwa mkoa wetu kiujumla kulitokana na shule nyingi hazina walimu ambao wana qualifications za michezo inayoshindaniwa. Kwa kuliona hilo kama manispaa, tukaona kwamba heri tuanze sasa kuwawezesha walimu hawa ili waweze kupata ujuzi na wanapokwenda kule shuleni wakatoe vitu sahihi kwa wale watoto, kwa sababu tunajua kabisa vipaji vyote viko mashuleni na watoto wale endapo watalelewa vizuri, manake tutapata wachezaji bora ambao watajiunga na timu mbalimbali katika taifa letu.